Sema.
Kwingineko, Wakenya wanaendelea kutoa hisia mbalimbali kufuatia maandamano ya mapema wiki hii ya vijana wa kizazi cha Gen Z. Maandamano hayo yaliyosababisha maafa na mali kuharibiwa, huku polisi wakiwakamata na kuachilia waandamanaji. Aidha, wengine walijeruhiwa vibaya na wanaendelea kutibiwa katika hospitali mbalimbali. Haya yanajiri huku vijana hao wakipanga maandamano mengine wiki ijayo Jumanne na Alhamisi, wakilenga kuketi kwenye barabara za mijini.
Nachukua fursa huu kutoa rambirambi na pole zangu kwa niaba ya youth ambayo waliweza kufa kupitia maandamano iliyokuwa ya kuhusika na bili ya 2024. Pia ninaomba wanasiasa wa viongozi, huu sio wakati wa kuonyesha umaarufu wako jinsi ilivyo, bali ni wakati wa kuja pamoja kama Wakenya na kujenga Kenya pamoja na kusikilizana pamoja ili Kenya yetu ikapate kwenda kusonga mbele. Ninawarai kila mmoja tushikane mikono ili tupate kujenga Kenya mara tena. Naomba wanarika pia, najua ya kwamba mmeweza kupitia machungu, mmeweza kujitokeleza kusema uchungu mliokuwa nayo, hisia zenu ambayo mlioweza kuitoa. Ninashukuru kwa sababu natumai ya kwamba tutaenda kusikilizwa wakati huu na mambo yataenda kuwa mazuri.
Katibu mkuu wa chama cha walinzi wa binafsi Isaac Andabwa